Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hichi baba bwana kaanza kumsupport mpaka Zuchu.
Kazi juu ya kazi. Kamia usafini.
Manake sasa hivi ile familia yote ni yake.
Yaani huyu hapa mi nampa kwamba nampa siku kama sio mwezi huu tu tutamwona kwa Wasafi rasmi. Yaani huyu hapa yaani sio kama atamuona Usafini anafanya kazi, atakuwa na clue ya kina Baba Levo, ataitwa kwenye show, ataitwa nini nini, kwenye shughuli nyingi sana atakuwepo pale. Mambo ni moto sana, mambo yameshaharibika. Acha tuone hii movie itaishia wapi. Mambo ni hatari.
Hatari bwana.
Usiombe kukutwa na bwana Pepsi.
Sasa bwana, H Baba akaposti video nyingi kwelikweli za Diamond, lakini ameona haitoshi. Tunafahamu tarehe 14 kuna tukio kubwa ambalo linaenda kutokea pale
Sawa? Mlimani City.
Mlimani City, na wanasema ni mahaba ndindindi, lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema mara ni pete na vishwa mtu, wengine wanasema mara ni ndoa, mara sijui ni nini.
Sawa? Pete. Sawa?
Watu wanasema ni mahaba ndindindi, vitu kama vile, au sio?
Yep.
Sasa H Baba bwana ameona pia kwa vile naye pia ni mtu wa Wasafi, asikae kimya, wacha azungumze.
Yep. Sasa ameshahama chama.
Alafu najua H Baba kabisa mwanzo kabisa ni pale alipoandika ujumbe kuhusiana na Hanstone kujitoa Wasafi.
Sawa. Ya kuanza kumsifia, akawa anaambia kwa jamani anayejitoa sio Rayvanny. Rayvanny yupo,
Wakati Konde Gang wote walikuwa wanasema ni Rayvanny ndo anatoka.
Rayvanny anatoka. Watu wakasema kwamba huyu hapa mshikaji inaonekana umeshanunuliwa.
Ameshanunuliwa.
Wakamuonga onga vipesa mwisho akamnunua. Kione nalia. Nalia, nalia na mengi.
Sasa bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti hapa ameposti hapa kile kionjo kidogo ambacho kimeweza kupostiwa kwamba bwana kinaenda kutokea ile tarehe 14 mahaba ndindindi hayo.
Okay.
Unaona bwana? Mahaba hayo ndindindi, alafu akaja akaandika kwamba Februari 14 mwaka 2022 Mlimani City Hall, mahaba ndindindi official Zuchu. Anasema ngoja niende Gamboshi kwa wazee wangu, haiwezekani tarehe 14 ninakosaje sasa? Siwezi kukosa. Naanzaje kuikosa hii jamani? Mahaba ndindindi, tukutane Mlimani City.
Hii sio ya kukosa.
Hii sio kukosa.
Hadi anapromote mashughuli ya watu. Jamani, au simu yake amenyang'anywa labda. Unajua kama asingekuwa na post zile video, tungekuwa tunasema kwamba mshikaji kanyang'anywa simu, labda ametekwa afu mtu anakuwa anatumia simu yake. Lakini kwa sababu anakuwa na post na video, basi ni yeye tu.
Bongo Trending akaja akasema, he!
Echi baba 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 kweli.
Huyu anajiita mbaya wa WCB akaja akasema tulia kama ulivyo. Huyu tunajua tumeshamnunua.
Yuko kwetu.
Huyo yuko kwa tulia kama ulivyo.
Sawa?
Usishangae.
Wanajikubali, yani hizi ni nguvu kubwa yani.
Tulia kama ulivyo.
Hatari sana.
Sasa kwamba ukiachika huko unapokwenda usirudi kwetu tena. Yuda mkubwa wewe, Konde Gang for life.
Hivi si WCB for life au na Konde Gang for life for everybody.
Sasa kwamba basi yana muda sasa anaona raha sababu anaongelewa, lakini acha watu wasahau ndio atajua umuhimu wa Konde Gang.
Huenda hata kule alikuwa haoni umuhimu, labda huenda alikuwa ongelewi kama anavyokuwa anaongelewa.
Huenda.
Yaani kama yeye akitaka asipotee, maanake wewe anaongea kwa sababu asifie yupo Mwanza, akiingia Dar es Salaam ma interview ya kutosha nini nini, amsifie Simba nini nini mara nini nini, utashangaa mwana maisha yetu na kwenye refresh nini.
Alafu inawezekana H Baba akawa anajua historia sana ya Diamond kuliko ya Harmonize.
Yeah, inawezekana pia.
Kwa sababu wamehaso wote
Kitambo sana.
katika kuhangaika kuna kule na nini, wamekutana mpaka wamebiana manyimbo.
Okay.
Kwa hiyo anaweza kuwa anatoa madini sana. Unajua Simba sisi tulikuwa marafiki.
Tunamjua. Acha ndio ile wimbo ile alinipa hela. Mimi sema tu kwa tu mimi natafuta pa kuongelea, lakini jamaa alinipa pesa nini akayomisha. Nchi ina unafiki sana kwa kweli yani. Anasema trust nobody, sure. Yaani mtu anaishi naye kabisa unaona hivi huyu ni mwana nini nini, kumbe mwisho wa siku ana mambo yake tu yani. Yaani just imagine Harmonize anamchukaje mshikaji sasa hivi. Yaani kama kuna beef ambayo inaeleweka, labda tu mshikaji kwa sababu ya kutoonekana kwenye ile list aka mind kwa kiasi hiko, akaamua na kurudi upande wa pili. Harmonize anamchukuliaje sasa hivi? Anasema, kwa mwanangu mshikaji yani sasa ndo Na kija kama hata yuko na kina nani anasema huyu jamaa anaweza kawa anatoa siri zangu nyingi sana sasa hivi. Mipango yangu yote alikuwa anaifanya ni lazima atakuwa anaongea. Kwanza atakuwa yani H Baba anavyoongea. Harmonize hana hela. Hana hela yule, mimi si ndo namjua, nimeishi naye. Yaani kuna yani nyingi sana, nyingi mno.
Maanake asili lina content.
Yaani usimuone, yani asiwe ana vitu vingi sana vya kuongea. Harmonize hana pesa. Ana madeni. Sehemu ana mpaka magengeni ana madeni yule. Vituo vya mafuta anadaiwa hela, yani anachenga. Tunasikia mengi sana. Sababu unajua unaishi na mtu afu anakuwa anaishi na taarifa zako. Kwa siku akiamua kulipua, anakulipua indeed.
Sasa kwamba tusipokuja kuangalia huyu Yuda, hata sisi mashabiki tuliomfollow atakuja kutugeuka. So kaini naye mbali tena, fire kabisa, fire out kwenye Insta yake.
Fire out. Kaza na mashabiki anawageukaje sasa? Auze labda kwa dalali kama ya Baba Levo.
Hapa akaja akasema, nani ulisikia anapenda kurudi kwenye njaa? H Baba hawezi tena kurudi huko.
Akijapata mwanya. Sawa.
Pia mwingine akaja akasema, karibu Safini kaka, this is WCB. Kwa sababu kwamba umenunulika kirahisi sana H Baba.
Yeye sio kwamba Msukuma hanunuliwi. Akisema Msukuma hanunuliwi hata siku moja. Yeye anafanya maisha yake.
Huyu hapa anasema kwamba nashukuru sana kwa kuliona hilo kwamba amenunuliwa. Anasema maana hiyo ndo maana halisi ya Wasukuma kwa sababu ni wanafiki sana. Akaja akasema namshukuru kwa kwamba namshukuru kwa kuliona hilo. Anasema hii ndo maana halisi ya Wasukuma. Okay, huyu nimerudia comment. Sasa kwamba unafiki gani sasa? Kwa hiyo kama kapata pesa abaki kwenye njaa? Haiwezekani.
Asiyependa pesa. Kama kweli kapata mchongo, na hama tu direction, nasema mimi na mia upande wa pili.
Huyu akaja akasema maendeleo hayana chama kaka, uko vizuri. Sasa kwamba da, hii ndo bongo mpaka H Baba.
Kashatoka. Kashajitoa mazima.
Sasa kwamba siwezi kuamini kama ndo yeye.
Hai, like baba yule. Yaani kufikia alikuwa anaongea, hata mimi siamini kama ni yeye. Yaani siamini yani. Kweli nimeamini hapo si kwamba wanafiki wapo. Basi na kuna wanyama ambao tunaanza kuwashuhudia live kabisa. Jamani alikuwa anaongea. H Baba, umetumwa na bosi wenu mje mnihoji maswali ya hivyo eti? Unakumbuka kipindi anaulizwa maswali na mtangazaji wa Wasafi, si ni nini, umesoma mpaka form la ngapi, si umeishia form ngapi? Anakuja na waka yani se. Lakini leo hii ndo kisha kuwa peace na kwambia nilikuwa nimerogwa. Harmonize alinilisha dawa kwenye chakula. Kwa Harmonize naye kilibeba kama chuki kwamba kwa mimi alikuwa akija kwangu hapo nilikuwa namloga. Mimi nilikuja kumloga kama alivyoambiwa mzee babake na Harmonize kwamba akija umevaa makanzu anakuja anaita dawa huyu. Harmonize akaambiwa kwamba babako wadai kwamba ukijaga hapa anakuja, akija Wasafi anakuja kuloga hapo. Kwa hiyo Harmonize, babangu mimi basi kunitembelea. Anakuja kutembelea mimi, anakuja kuwaloga. Just imagine babangu eti asitoke kule kijijini kuja kumsalimia mimi. Mwamba kamind kwa na H Baba naye kusema vile. Mwamba kamind pia.